Nakupenda. Sasa twende tukajifunze. Wakati niko kwenye chumba cha maombi, Mungu akanipa hili neno ambalo alisema nahitaji kuwavusha watoto wangu. Ndio maana umeona Mungu ametembea kwa muda mrefu sana. Ametembea ile ibada ya kwanza, anatembea ibada ya pili, hii tuliopo. Ametembea sana. Kwa sababu gani? Mwambie jina lako, mwambie jirani yako unaitwa jina gani? Wote mnaulizana anaitwa jina gani? Kwa hiyo jina lake anaitwa jina gani? Mwambie unaitwa jina gani? Amekujibu jina lake? Amekwambia jina lake? Amen. Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema umuhimu wa kulijua jina lako. Umuhimu wa kulijua jina lako. Andika leo vizuri. Mungu anipe neema. Nitakuwa na ibada ya pili, lakini hiyo ibada ya pili ni ya watendakazi. Ni ya watendakazi. Itakuwa ni ya watendakazi. Umuhimu wa kulijua jina. Umuhimu wa kulijua jina. Mimi jina langu ninaitwa Aneth Kristiani Mbakile. Umenielewa? Jina langu naitwa nani? Aneth Kristiani Mbakile. Aneti ni jina langu, Kristiani ni baba yangu, Mbakile ni babu yangu. Ukienda kwenye NIDA wanakuambia andika majina yako, fingerprint yako haifanani na ya kwangu. Alo? Kama haifanani ya kwangu, na mbinguni ukienda unaulizwa jina lako ni nani? Alo? Ukienda benki unaulizwa jina lako nani? Ukienda shuleni unaulizwa jina lako nani? Alo? Muulize jirani yako, ulishapeleleza jina lako? Limebeba maana gani? Alo? Natamani unielewe leo. Yaani leo natamani unielewe kuliko siku zote. Amina. Ndio maana hata kama mtoto anasumbua, mwambie mtoto wangu kaa kimya leo, nahitaji nijue umuhimu wa jina langu. Inawezekana jina lako limebeba baraka zako. Inawezekana jina lako limebeba hatima yako. Inawezekana jina lako limebeba matatizo yote unayoyapitia. Alo? Natamani leo niende taratibu, lakini muda hautaniruhusu sana. Kazi ya mafundisho ni kukusaidia kuomba. Andika hivyo hivyo. Kazi ya mafundisho ni kukusaidia kuomba. Kazi ya mafundisho. Kazi ya mafundisho. Kazi ya mafundisho ni kukupa faida. Hapa ninapokuuliza jina, nitakupeleka kwenye kitu kinaitwa kuomba. Kwa hiyo kile nitakachokufundisha kitakusaidia kuingia kwenye maombi. Waombaji wanajua huwezi kuingia kwenye maombi hujui unaenda kuombea nini. Ndio maana amesema leta hoja zenye nini? Maanake kama amesema zenye nguvu, kuna ambazo hazina nguvu na haziwezi kuleta majibu yake. Nimesema halo, naongea na watu wanaonielewa. Yaani leo ruhusu hapa, leo nakufungua ufahamu. Ufahamu ni uwezo wa akili. Amina. Leta hoja zenye, alafu anaongezea nini hapo? Hapo anaongezea nini? Kama hujui huo mstari, wangapi Ipo kazi, Mungu ana kazi. Nani anajua huo mstari? Hamjui huo mstari wa kupeleka hoja? Kwa hiyo msimlaumu kwamba Mungu hana majibu yako. Shida ni wewe haujagundua mstari wa kusimamia kuliitia jina lako na kupeleka matatizo yako. Naomba ufungue Isaya 43 mstari wa 26. Kabla sijaenda mbali. Kitabu cha Isaya, fungua haraka haraka kwa sababu ya muda. Kama hujui mstari, naomba kila mmoja huo mstari auweke kichwani. Usiache elimu ikaenda zako. Maana usiache walimu wako wakafichwa. Walimu wako wakifichwa, maisha yako yamefichwa. Walimu wakifichwa, jina lako limefichwa. Bado hujafika 43 mstari wa 26, naomba usome haraka haraka.
Isaya 43 mstari 26, neno la Bwana linasema, unikumbushe
Linasemaje? Unikumbushe.
na tuhojiane.
Weka kitu. Unikumbushe. Kwa hiyo kama huna mstari wa kusimamia kumkumbusha Mungu, usiende Mungu ninakuja kwako, ninaomba unibariki. Tafuta neno la kusimamia. Kwa sababu neno ndilo linakupa mwongozo. Neno ni kama macho.
Amina.
Leo ukikosa macho haya ya damu na nyama, utaparamia vitu. Utakuwa kipofu. Halo? Neno la Mungu ni dira yako ya maisha. Neno la Mungu ni dira yako ya kupokea chochote unachokihitaji. Sijui umekuja kutaka nini hapa kwa Mungu. Lazima uwe na neno. Anasema nikumbushe. Maana hilo neno ukiamka asubuhi, amesema umkumbushe. Usipomkumbusha Mungu ana watu wengi mamilioni na mamilioni. Kwa hiyo wewe usipomkumbusha, wale waliomkumbusha ndio watakaowakumbuka. Ni kama leo hii nikipiga simu nampigia Mage, maana yake nimemkumbuka. Huwezi kumpigia mtu simu kama hujamkumbuka. Uongo kweli wapiga simu? Ukimkumbuka mtu ndio unakumbuka kumpigia simu au kumtumia message. Sasa yeye Mungu anasema nikumbushe, wewe ni mwanadamu, chochote unachokitaka lazima umkumbushe.
Amina.
Maana yake uliomba, ulimwambia hajasikia, ukamwambia hajasikia, ukamwambia hajakujibu, labda ni mwezi huu, labda wa pili, mara ya watatu, lakini amesema hivi, nikumbushe tena. Kuna watu wamekwama kwa sababu hawataki kumkumbusha Mungu. Wameomba miaka 10, kumbe Mungu alitaka awajibu kwenye mwaka wa 11, ile wameshindwa kumkumbusha, Mungu amewaacha. Alafu akija anasema mimi Mungu hajanikumbuka. Haujamkumbusha. Halo, wangapi waliochoka kumkumbusha Mungu? Mikono hainyanyuki lakini ipo. Mimi najua kama muombaji, mimi ni muombaji. Kuna wakati ukiombea jambo lisipoleta majibu unaachana nayo. Kumbe wakati umeachana nayo ndio Mungu sasa amekuja. Anasema akili za mwanadamu zinapofika mwisho, Mungu ndio anapoanzia. Naongea na kanisa, naongea na watu wakuu. Mwambie jirani yako umuhimu wa jina lako. Anasema nikumbushe. Maanake usipomkumbusha Mungu, Mungu ana watu wengi, Mungu ana mamilioni na mamilioni wanaomtegemea. Sasa hivi watu wako milimani, watu wako sijui wapi, watu wamefunga, wamejichimbia siku 40, siku 30 mpaka 100. Wanamkumbusha Mungu jambo lao. Wewe umemkumbusha nini? Hebu tuhojiane. Asubuhi ya leo ulipoamka umemkumbusha Mungu nini? Watu wangapi waliomkumbusha Mungu kabla hawajaja hapa? Nione mikono. Wewe kweli eti nitakusearch rohoni. Nakwambia acha uongo. Amina. Amesema nikumbushe. Alafu ukimaliza kumkumbusha anasema, unajua wapendwa, tumefika hatua tumeona kama Mungu hayupo. Kumbe Mungu yupo, amekusubiri, ni majira. Angalia hapo watu walikuwa wanaangushwa kwenye nini? Majira. Kuna wakati majira Mungu anataka akunyanyue. Kuna wakati majira Mungu anataka sasa aliheshimishe jina lako.
Usicheze na jina wewe. Jina ni kila kitu. Mungu anabariki jina. Nimesemaje? Na watu wana majina ya ajabu, wakina shida na tabu. Sikujua, sikuzani. Kama ukuzani maana yake ukujua kama utazaliwa. Mungu atusaidie. Kinachopigwa ni jina, kinachobarikiwa ni nini? Ni jina. Kwa hiyo ninapokufundisha ninakuweka kwenye rengo uende kuomba. Na wiki ya kesho tunaanza maombi. Hapo ndo pagumu. Huwezi kusikia amina. Sema tumbo wewe. Wanafikiri mchungaji atasema tufunge. Kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba kunakupa hatima mpya, kunakupa majira mapya, kunakupa kuisikia sauti ya Mungu, kunakupa mahusiano mazuri na Mungu. Kufunga na kuomba kunafichua vitu ambavyo hukutegemea. Haleluya, haleluya. Naongea na mtu mmoja, mwambie jirani yako, kazi ya mafundisho ni kukusaidia kuomba, na kazi ya mafundisho ni kukupa faida. Anasema nikumbushe, alafu upate kupewa haki. Mwambie jirani yako, shida iko kwa nani? Iko kwa Mungu au iko kwako? Amesema eleza ili uweze kupata. Kwa hiyo kama hujamueleza hupati. Yaani hakuna kona hapa. Hakuna nini? Hakuna kona. Uweze kupata haki yako. Haki yako imefungwa kwenye jina lako. Halo. Naongea na mtu mmoja ananielewa. Jina la mtu ni roho. Sema jina la mtu ni roho. Ndio maana mtu akifa wanasema marehemu. Roho ya marehemu imefanya nini? Roho ya fulani imetoweka. Kwa hiyo jina la mtu ni roho. Pointi nyingine, jina la mtu ni nafasi ya mtu. Wow. Jumatatu nilikuwa nafundisha nini? Kuombea nafasi yako. Kuombea nafasi yako. Nafasi yako usipoiombea, atakuja akae mtu mwingine. Tuliona nafasi ya mtu mmoja ambaye alikipanda kitanda cha babake. Ruben akakosa mipaka. Alikosa nafasi kama mkuu. Wadogo zake ndio walichukua nafasi yake. Kwa hiyo jina la mtu ni nafasi ya mtu. Pointi nyingine, jina la biashara ni nafasi. Sema jina la biashara. Biashara ina jina. Ndio maana watu wanasema utaenda kwa mchagaa pale ukanunua kitu fulani. Kwa nini wanamuita mchagaa? Ni jina lake, ni nafasi yake. Nenda kwa mama fulani kanunue chapati, tena wanakujua na jina. Mwambie biashara ina majina. Kama biashara yako haina majina, kama biashara yako haina jina, utafanya biashara kubwa, tena umeweka milioni na mamilioni umeweka kwenye hiyo biashara, lakini shida haina jina. Haina jina. Kwa hiyo biashara yenye jina ndio biashara inayosikika. Halo, Mungu atusaidie. Pointi nyingine, jina la mtu ni utambulisho. Jina la mtu ni utambulisho. Nitarudi kwenye notes baadaye. Kuna watu hawaandiki. Wengine wanasema tunaandika moyoni. Kiandika moyoni, kuna mengi yamekaa kwenye moyo, utasahau. Jina la mtu ni kiunganishi cha kiroho. Jina la mtu ni kiunganishi cha kiroho. Kila jina linaunganishwa kiroho. Sema kila jina linaunganishwa kiroho. Halo. Kila jina linaunganishwa kiroho. Kila jina. Ndio maana chagua jina zuri liunganishwe kiroho na mwili.
Giza na kuzimu. Kwa hiyo jina limebeba hatima kubwa sana. Unapotamka jina moja kwa moja, huyu mtoto anaitwa nani? Anaunganishwa kiroho mbinguni. Wanajua kuna mtoto fulani amezaliwa na jina lake ni fulani. Mwambie jirani yako, chagua jina, acha kujifyatua, chagua jina zuri. Nimesema pointi nyingine, andika jina la mtu ni lango la kiroho linalopitisha vitu fulani. Jina la nani? Jina la mtu ni nini? Lango. Kazi ya lango kama hiyo ni kupitisha vitu. Lango likifungwa, vitu havipiti. Lango likifunguliwa, vitu vinapita. Lo, Mungu alipotaka kupitisha mkombozi alimtumia mtu. Alimtumia nani? Alimtumia nani? Alipotaka kumleta mkombozi alimpitia nani? Maria. Akatuletea Mariamu, akawa lango la kumpitisha Mwokozi, lango la kumpitisha Yesu. Mungu alipotaka na sisi tuwe sasa tuwepo, alimpitisha nani? Adamu. Angalia, lakini adui anapopambanaga na wanadamu, adui ana wivu. Adamu alipopitishwa kama lango na sisi tupite, adui naye akajichomeka pale, akamwangusha Adamu. Adamu akatolewa kwenye nini? Nafasi. Ndio maana nimekwambia jina lako ni nafasi yako. Mtu akitaka kukushughulikia anashughulikia jina. Wataalamu wale wa zamani walioenda kwa waganga, ukienda kwa mganga anakuuliza jina lake ni nani? Kwa hiyo wanakufunga kupitia jina au unabarikiwa kupitia jina. Juzi niliwaambia mimi ni muombaji, nimetoka hapo nimeenda Sakini, nimekuta majina ya watu yamezikwa kwenye ardhi, picha za watu wamewekewa na msalaba. Nikapiga, nikatoa, alafu vita ikaanza kupambana na mimi. Yule nabii aliyekuwa amefanya hivyo vitu akasema, umeniharibia madhabahu. Nikasema hizi ni nafsi za watu, huwezi kuja kuwafunga, wewe ni nabii wa uongo. Najua nina vita na manabii wa uongo kwa sababu nafichua siri zao. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Wamekuchezea inatosha. Chezea jina lako inatosha. Wamevuruga jina lako inatosha. Amen. Sikae kustaarabu wakati jina lako limechafuliwa. Mwambie jirani yako, Jina la mtu linakufanikiwa au kutokufanikiwa. Ninasema jina la mtu linaweza likafeli. Jina lako likifeli, maisha yako yamefeli. Leo utaenda kumuuliza mama yako, hili jina lina maana gani? Au baba. Jina. Ulimwengu wa roho haukutambui kwa sura, bali unakutambua kwa jina. Ulimwengu wa roho unakutambua kwa jina, haukutambui kwa sura, unakutambua kwa jina. Kwa hiyo jina limebeba hatima. Jina likifa, maisha yako yamekufa. Leo niliwaambia nina ukombozi wa jina kabisa. Nilikaa kwenye maombi, Mungu akaniambia shughulika na majina yao. Majina yao yamechafuliwa, majina yao ni majina yatatembelea adhabu. Kuna vitu vingine hata hujui vilifanyikaje kwenye familia, lakini wewe ndio unabeba adhabu. Maombolezo 5:7 anasema baba zenu walitenda dhambi na hawapo, na nyie mmechukua maovu yao. Maana yake sio wewe umefanya, kuna adhabu inatoka kwenye misingi ya vizazi. Halo, naongea na mtu huko? Bwana Yesu.
Ulimwengu wa roho haukutambui kwa nini? Kwa sura. Ulimwengu wa roho unakutambua kwa jina. Kwenye hii dunia, sema kwenye hii dunia, kwenye hii dunia kunapita majina mengi au yanafutwa majina mengi kwenye hii dunia, kwenye hii dunia, kwenye hii dunia. Mwanzo 12 mstari wa 2, kitabu cha Mwanzo. Mwambie jirani yako jina lina mata. Mwambie tena jina la mtu lina mata. Jina ni mtaji wa mtu. Jina ni mtaji wa mtu. Jina ni mtaji kwenye maisha yako. Mungu akitaka kuhusika na maisha yako, atashughulikia jina lako, atalikuza jina lako. Umesikia hiyo point? Nimesemaje? Hebu ongea kwa point, ni kazuri sana. Nimesemaje? Mungu akitaka kukukuza, kukukuza ni kukifanya kitu kiwe kikubwa, si ndio? Yaani kufanya kitu kiwe kikubwa, ni kufanya kitu kijulikane, ni kufanya kitu kitambulikane. Hivi hebu upige picha, mama aliyemzaa Samia anasikiaje moyoni mwake? Angalia alivyokuza jina la mtoto wake. Imagine wewe. Alo? Kuna watu hapa wana watoto, mtoto wako akue alafu awe rais, hata akiwa waziri, yaani hata akiwa mbunge, hata akiwa balozi wa nyumba kumi. Hivi ni nzuri au mbaya? So unaanzia chini, unaanzia chini, unapanda juu. Jamani, kila kitu kinaanzia wapi? Chini. Kinapanda, kinachoanzia juu ni nini? Ni kaburi kuliko juu. Kaburi linaanzia juu linashuka chini. Nimekupa ka point. Kwa hiyo usidharau kitu kinachoanzia wapi? Chini. Kuna watu wanashindwa hata kuanzia chini. Akiwa na mtaji wa 20,000 anasema hii ni hela ya kula dagaa, wakati uliyetaka uanzie kwenye 5,000 upande juu. Halo, naongea na mtu, nimekwambia Mungu akitaka kulikuza jina lako, akitaka kukufanya uwe mkuu, atalikuza jina. Hebu soma neno Bwana, Mwanzo 12. Unajua wananiangalia kama hawanioni. Nataka Mungu akuze jina lako Bwana. Amina, wana wa Mungu. Mko hapo watumishi mmezaa wakuu na mjui wakuu. Mungu akitaka kukuinua, Mungu akitaka kukutambulisha, cha kwanza atalitambulisha jina lako. Naomba usome Mwanzo 12 anzia wa kwanza.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema,
Hao wanaochomelea wanasumbua.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako.
Amesemaje? Hebu tusome wote.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka
Katika nchi yako na jamaa zako Kumbe kuna wakati Mungu akitaka kulikuza jina atakubadilisha mazingira. Sikiliza hiyo point. Mungu anataka amfanye huyu mtu awe tofauti. Kwenye familia yake kuna vijana wengi, lakini angalia, Mungu anataka amkuze mmoja. Alianza akambadilisha kwanza nini? Mazingira. Mazingira yanaamua hatima yako. Kuna mazingira unaweza ukakaa maisha yako yasiinuke hata siku hiyo. Vita kubwa iko kwenye ardhi. Nimesema ukizaa wakuu wanainuka, wanasema huyu mtoto anataka awe mkubwa kwenye hiki kijiji. Mimi nimekaa sana mazingira mbalimbali. Nilikaa sehemu moja inaitwa Tabora. Tabora, ukizaa mtoto mkuu na wakamchungulia rohoni, Cha kwanza watakachofanya, wataharibu ufahamu wako. Tena Tabora, mtaa wa Uswahilini. Sema mtaa wa Uswahilini. Wewe jifyatua uende Uswahilini ujenge ghorofa pale, alafu hauna Mungu. Utashangaa kila siku unalazwa makaburini. Kwa sababu gani? Mifumo, sema mifumo ya ile ardhi inakataa kwamba huu mtaa wanaoishi ni wa namna hii na wanaoishi ni wa namna hii, inaamua. Kwa hiyo mazingira yanaweza yakafunga jina lako usitambulike kabisa, hata kama wewe ni mkuu. Mazingira, ardhi uliyozaliwa inaweza ikakuamulia maisha yako na ukakaa ukapiga wachawi na wachawi hawahusiki. Kinachohusika ni ardhi inakataa kwamba wakuu hawaruhusiwi kuishi kwenye huu mtaa. Kwa hiyo ili awe mkuu, cha kwanza aondoke. Ala, mwambie jirani yako, umezaliwa wapi? Je, umekulia wapi? Je, umeolewa wapi? Je, umeoa wapi? Ulichezea wapi? Ukiota unaota ndoto gani? Je, unaota kwenye yale mazingira? Ala, mwingine anaota amekaa makaburini kabisa, tena anakula na chakula makaburini. Ndio ndoto anazoota. Maana yake nafsi yake, jina lake limetundikwa wapi? Ni maiti inayofanya nini? Inayotembea. Lazima ujue jina lako limebeba nini. Kama jina la Yesu lilibeba mkombozi, wewe jina lako limebeba nini? Endelea kusoma mtoto. Tunaona Ibrahimu anabadilisha mazingira ili awe mkuu. Rudia hapo kapointi wasikilize vizuri.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abraham,
toka wewe katika nchi yako
toka kwenye nchi yako na jamaa zako, na ndugu zako na baba yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokupa, manake ardhi nitakayokupa,
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, mwende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki.
kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako.
Amekuza nini?
Jina lako.
Huko amelala. Amekuza nini? Anasema jina ndio linakuzwa. Kwa hiyo Mungu akitaka kukukuza anakuza jina. Hello. Angalia anavyodili na jina. Jina la Ibrahimu linakuzwa na mazingira, yani ili atoke kwenye mazingira, Mungu akampe ardhi, akaishi huko. Akishaishi huko atakuwa mkuu. Maana yake kuna miungu inaweza ikakuzuia ya nyumbani kwenu, ikazima jina lako. Unajitahidi, yaani ukifika 100,000 adui analeta changamoto kubwa ya kuchukua laki mbili, na wewe una laki unajitahidi, unafanya usiku na mchana ulale, ikiongezeka ikatuna kidogo, hey, adui anakuja anachukua yote. Halo, sema kuna mazingira ukikaa hautakaa jina lako likajulikana. Haleluya. Sasa Mungu anambadilisha Ibrahimu majira, anasema jina lako nitalifanya liwe kubwa. Anaitwa baba wa imani. Litambulike. Cha kwanza lazima uwe mvumilivu. Kuna watu hawana uvumilivu kabisa kabisa. Akikutana na changamoto yoyote, hata Yesu atamwacha hapo. Akikutana na changamoto yoyote, atasema Mungu ameniacha. Akikutana na changamoto yoyote, hataenda hata kanisani. Ala, bado tuko pamoja? Nimesemaje hapo? Kwa point uliandikaje? Kuna point hapo uliandikaje? Nimekwambia hivi, Mungu akitaka kuhusika na maisha yako, atahusika kwanza na jina lako ili alikuze. Andika vizuri, Jina lako. Wow. Sema wow. Nimesemaje hiyo point? Wenzangu na mimi wanaoandika, je, wasioandika? Nimesema adui hawezi kushughulika na maisha yako mpaka ameshughulikia jina lako. Na leo tutakwenda kuomba. Kuna watu majina yao yamechanwachanwa, yamefutwa, yamewekewa kinyesi. Mtu akisikia ni fulani, hataki hata kukusikia. Kwa sababu gani? Wamekuchafua. Kuna watu juzi niliwafundisha, wameombewa mpaka maombi mabaya, wameombewa mpaka maombi unaitwa uchawi mweupe, umerogwa na maneno mabaya. Na leo tutakwenda kuwashughulikia kila aliyekuchafua leo, adhabu inarudi kwake, adhabu inarudi kwake. Adui, nimekwambia, andika hiyo point. Adui hawezi kuharibu maisha yako mpaka ameharibu jina lako. Na Mungu hawezi kubariki kitu chochote mpaka amebariki jina lako. Ndio maana alipotaka kumbariki Ibrahim alimwambia nitakuza jina. Jina ndio linalokuzwa. Nasikitika. Pointi nyingine. Mungu na shetani ulitumia jina kumkuza mtu au kumfikia mtu. Nimekwambia Mungu anamtumia mtu ili alikuze jina lake, na shetani anatumia mtu ili akuze kazi yake, kampeni yake. Ndio maana sifa ya kwanza Mungu anayotaka tufanye, tuwalete watu kwa Yesu, tuwatoe kwa shetani. Maana yake kuna wainjilisti hapa wameacha nafasi zao. Shetani anatumia watu, anaweza akatumia watu kuharibu maisha yako. Shetani anaweza akatumia watu kuharibu kanisa, kanisa likawa na kiota. Halo. Shetani anaweza akatumia watu wakawa maajenti kabisa, mawakala, wanatoa watu kwa Yesu, wanawapeleka kwa shetani, na wanaajiriwa kabisa mpaka wanapewa na pesa. Mungu atusaidie. Tunahitaji kuvuna matunda. Namkumbuka yule mwanamke Msamaria alimvunia Mungu matunda. Alipoambiwa unabii wake, angalia kilichotokea. Alikimbia mjini, akaenda akawaambia watu, njoo muone mtu aliyeniambia habari za maisha yangu. Yule mwanamke alikuwa na shida gani? Alikuwa na changamoto, hajaolewa. Amekutana na mume wa kwanza amemzalisha, amekutana na wa pili amemzalisha, amekutana na watatu amemzalisha, amekutana na wanne amemzalisha, watano amemzalisha. Sasa watano anakutana na Yesu. Yesu akampa unabii wake. Nakumbuka hiyo historia. Amen. Yesu akamwambia hivi, nikwambie kitu, kaniletee mume wako. Yule mama akasema hivi, sina mume. Yesu akasema hata uliye naye sasa sio wa kwako. Maanake huyu mama alikuwa anapitia kwenye changamoto ya nini? Ya kutafuta mtu wa kuishi naye, mume wake wa ndoa, sio wa majina, wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda mjini akapiga kelele, akasema nimekutana na mtu ambaye amenipa unabii wangu. Siku moja Mungu akanifundisha, asilimia kubwa ya watu wako kanisani wanatafuta unabii wao. Kwa hiyo kama mchungaji, kaa kwenye maombi sana, kaa kwenye magoti ya Mungu, mbembeleze Mungu akupe unabii wa watu, akupe majibu ya watu.
Amina. Amina.
Kaa kwenye maombi. Ndio maana ukiniona niko kwenye maombi usilalamike. Amina, wana wa Mungu wote mlioko hapa, wote wote. Hiyo kesi ilimkuta Musa. Musa ametembelewa na baba mkwe. Wanamuona Musa yuko busy, yuko busy, hana muda wa kukaa na mkwe wake. Anajiuliza, mbona huyu hatulii? Watu ni wengi wamejaa kweli kweli. Ikabidi mzee aulize, kuna nini hapa? Mbona watu hawakatiki? Halafu mbona Yake akamwambia hivi, hao watu wote wanataka majibu yao, wanamhitaji Musa awasaidie. Wanahitaji Musa awasaidie. Wamekuja na shida zao, wamekuja na matakwa yao, wamekuja na changamoto zao, wamekuja ushauri wao. Kwa hiyo na kufanya hiyo kazi ni nani? Ni Musa. Jina la Musa lilikuwa kuu. Sema jina la Musa lilikuwa ni kuu. Kwa hiyo ikabidi mzee atoe ushauri, akamwambia sikia, akamwita kijana njoo hapa, akaja akamwambia sasa sikia, miongoni mwako watu ulionao chagua wazee 70 wakusaidie kazi, kwa sababu utazofika. Na akaambiwa hivi, roho iliyoko kwako itaingia kwa hao wazee 70, nao watafanya kazi kama wewe. Alimpa ushauri mbaya mzuri? Halo, mwambie jina lako wewe ni nani? Nakuuliza jina lako ni nani? Lazima utafute jina lako limebeba nini. Nimekwambia Mungu akitaka kubariki analitumia jina lako, na shetani akitaka kuharibu anatumia watu. Ndio maana Biblia imesema adui wa mtu ni wa nyumbani. Maana yake shetani atamtumia huyo huyo uliye naye pembeni. Anaweza akamtumia hata mke wako au mume wako, anaweza akamtumia mtoto, anaweza akamtumia mtu yoyote aliyoko karibu na wewe, kwa sababu shetani anatafuta mlango na Mungu anamtafuta Musa ili akawakomboe wana wa Israeli. Mungu alipotaka wana wa Israeli watolewe kwenye utumwa, alimchagua nani? Musa. Kwa hiyo Mungu akamchagua Musa, nenda kawatoe hawa watu kwenye utumwa, nimesikia kilio chao na masikitiko yao. Ukiona Mungu amemtuma mtu mahali, ujue wale watu wameombwa.
Amina.
Nimesema
Ukiona Mungu amemtuma mtu mahali, jua wale watu wameomba.
kasome Zaburi 34 mstari wa 17. Nao walilia, naye Mungu akasikia kilio chao, akawaponya na taabu zao. Maana yake aliwatumia Musa ili wakatolewe kwenye taabu. Ngoja nikwambie, kuna changamoto ulionayo haujakutana na nabii wako.
Amina.
Na shetani akitaka kukumaliza atakufichia mtu wa kukusaidia, atakufichia mtu wa kukuvusha. Sio kila mmoja anaweza akakuvusha. Naongea na mtu mmoja, sio kila mmoja anaweza akakuvusha, sio kila mmoja. Kwa hiyo shetani akitaka kukuvurugia jina, atakunyima watu wa kukusaidia ili uvuke kwenye eneo fulani, ili uvuke sehemu fulani, ili uvuke mahali fulani. Kila mtu anahitaji avushwe kwenye jina lake. Hello, Mungu atusaidie. Naona majina yetu yanabadilika leo. Naona majina yetu yanavushwa leo. Naona majina yetu yanatoka hatua yanaenda hatua nyingine leo. Jina la mtu ni kituo, sema ni kituo cha kuwasiliana na Mungu. Sema ni kituo. Jina la mtu ni kituo. Mungu akitaka kuwasiliana na mtu anamtafuta. Yaani Mungu akitaka kuwasiliana na wewe anamtafuta mtu. Ndio maana Mungu alipotaka kuwasiliana na Adamu, cha kwanza alimtengenezea mazingira ya kuwa anakuja kuwasiliana na Adamu. Sasa ndio mwanadamu wa kwanza. Umenielewa? Sema kichwa changu leo pata uelewa. Kwa sababu ule uelewa wako ndio utakutoa hatua kukupeleka hatua nyingine. Kama hujaelewa, yaani nikikuwekea mkono hivi bila kukufundisha, nitakuwa na kuharibu. Kwa sababu gani? Hakuna nilichokuelekeza. Hilo gari liko hapa, haliwezi kwenda bila mafuta. Ili gari litoke hapo liliposimama, lazima mafuta yanahusika.
Amina.
Na wewe ili utoke hapo ulipo, lazima akili yako inahusika sana. Ndio maana anasema mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Ukiona hauko huru, haujaijua kweli. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na. Ukiona hauna amani, mtafute Mungu. Acha kuanza kutafuta vitu. Unajua shida tunayopambana nayo, tunaanza kutafuta vitu kwanza kabla hatujamtafuta mwenye vitu. Hicho ni Inasema mwenye vitu, mwenye vitu, mwenye vitu ni nani? Ni Yesu Kristo. Na Yesu akituchungulia akaona shida yetu ni vitu, sio yeye, atafanya jambo lako liwe gumu. Wala sio shetani, atalifanya jambo lako liwe gumu mpaka ameupata huo moyo wako. Ni kama leo mwanamke unaenda kuolewa kwa sababu yule mwanaume umemuona ana hela. Siku hela ikiisha, unafunga mzigo unaondoka.
Uachaje mstari kabla bado hujaisha.
Halo. Nimeongea na nafsi moja, eh? Nani inataka kwenda mbinguni? Haleluya. Mwambie jirani yako, mtafute mwenye vitu kwanza, alikuze jina lako. Ndio maana alipotaka kumkuza Ibrahim, alitaka kwanza Ibrahim awe na mahusiano na yeye. Awe na nini? Mahusiano ni jambo la ndani. Kwa nini saa nyingine hatufanikiwi? Tumiwa sana na watu wanaitwa Wafilisti. Mwambie jirani yako, mfilisti wako ni nani? Aliyekuandalia Delila wako. Kwa sababu adui lazima akufanyie mazingira, akutengenezee mazingira. Safari ya kujua jina lake ni kubwa. Akipigana watu wanasema huyu ni mtu wa namna gani? Akipiga anapiga kama ya Arusha nzima, alafu anatembea juu ya maiti. Jembe mwanaume sio kawaida, ana nguvu za kutisha. Maadui wakapanga mbinu, maadui wakamchimba chini kwa chini, wakasema tumetafuta nguvu zake hatujazipata, tufanyeje? Sema pigo la mwisho ni mwanamke. Ndio maana Biblia imesema wanaume muishi na wanawake kwa hata kuishi naye kizembe wewe. Ana akili huyo. Wamama mnanipenda? Lakini usiwe Delila. Mwanamke ni mzuri sana. Mama, ogopa, anatembea na fridge, anatembea na maziwa, anamnyonyesha huyu baba anakuwa. Alafu baba akikula kitambi anasema nina nguvu. Wewe. Huyo ndo jembe huyo mama. Asinge kunyonyesha ungekuwa ndebile. Ndebile ni katoto gani? Nimekwambia lugha gani? Ndebile. Katoto ambako hakajafika, kamezaliwa kandebile. Mnakaitaje? Kalimachua. Mimi najua kandebile. Kisukuma Wasukuma mpo? Ni nini? Ajui na yeye Msukuma mjini huyo. Halo? Mungu atusaidie. Hao wamama aishi naye. Usijitutumue. Samsoni alijitutumua. Nguvu mimi. Jembe. Wanawake hey, jembe. Subiri. Subiri. Najua tu. Akamrudia. Pigo la mwisho wa Filisti wakatafuta mwanamke mzuri, wakampa fedha, wakasema tutakulipa fedha unayotaka, lakini nenda ujifanye umeolewa na huyo bwana, alafu ujue siri ya nguvu zake. Kuna wakati wanatafuta jina lako kwa gharama yoyote. Umewatesa pale mtaani, unavaa vizuri, wanatoka wanaanza kusema huyu anafanya biashara gani? Baadaye ukinunua kapikipiki wanakuja, huyu hii pikipiki amenunulia nini? Baadaye wanakuja ukijikongota ukanunua kagari, ya. Watu wanashindwa hadi kula chakula, wanakuandalia nani? Delila, ili waliangushe nini? Sema jina. Historia hiyo mnaijua. Walipomwandalia Delila, Samsoni alipona hakupona? Hakufanya nini? Kwa nini hajapona? Alitoa siri ya jina lake. Ala, wapende watu wote, lakini usiwaamini watu. Nimekupa ka point eh? Nimesemaje? Mdomo Acha chumba. He, mume wangu amepata tenda. Oh, tenda. He! Naona kazi inakuja, nimeenda kazi. Wapo mamilioni na mamilioni hawana kazi. Wewe unapataje kazi? Wanaenda kuliharibu. Wanaenda kuliharibu. Wengine wanalipa gharama, wanafuatilia ni wapi ulienda kuomba kazi, wanamkuta huyo bosi, wanaongea naye, wanasema huyu mtu alikuja kuomba kazi hapa yuko 1 2 3. Wamepanda juu. Unasubiria matokeo, nitaitwa, nitaitwa, nitaitwa mpaka kesho, mpaka kesho. Ni jina limefanya nini? Limechafuliwa. Jina limeharibiwa. Jina limechana. Limepakwa kinyesi. Sema leo. Leo. Sema kwa hasira leo. Sana. Akamtafuta na Andrea, akampa pesa ili ajue ndugu zangu. Leo hii najulikana.
Haleluya.
Delila akafanya kazi ya uharibifu. Juzi niwaambia wamama, hebu nitafutie mwanamke kwenye Biblia aliyefanya kazi ya hasara na uharibifu alafu akashindwa. Nikasema wamemsahau Delila. Unajua alitumika vibaya yule mama, ni shetani zaidi ya shetani kumwangusha masihi wa Bwana.
Na Hawa.
Halo, mwambie jirani yako, ukimwangusha masihi wa Bwana unazikwa mara tatu. Yaani unazikwa kaburi linakukataa, unazikwa tena linakukataa, yaani unavimba, baadaye unaliwa na wadudu. Delila akamwangusha masihi wa Bwana, akamwambia, wewe mwanaume unipendi wewe, mbona uniambii? Kumbe mwenzako yuko kwenye dini ya hela, yuko kazini, yuko anachimba mgodi, yuko anatafuta jina. Mwambie jirani yako anatafuta jina. Baadaye alipomwambia unipendi, nitaenda kwetu. Mwanaume akasema sasa naachwa jamani, naachwa. Na mama yake alimwambia, mwanangu, usije ukamwambia mtu siri hii. Nimeona umekuwa, nimekwambia hii siri, usije ukamwambia mtu yoyote. Unajua adui alipita wapi? Kwenye mlango wa uzinzi. Samson alikuwa na mlango wa uzinzi. Mwambie jirani yako, una kama mlango gani? Halo? Mungu atusaidie. Tunapofundishana majina, angalia jina lako limeangukia wapi. Inawezekana kale kamlango hakajafungwa, na kasipofungwa, shetani nimekwambia ni lango, atapitisha uharibifu. Samsoni aliposikia Delila anataka kumwacha, akamwambia ngoja niseme, ngoja niseme, usiondoke mpenzi wangu. Ngoja niseme, niseme yote. Akaanza kufyatuka. Sema akaanza kufyatuka. Waswahili wanasema akarapuka. Mimi mama akamsikiliza, tangu nimezaliwa anaongea mpaka kigugumizi. Sema! Naondoka mimi, sema. Sema! Wembe, wembe umekuwa. Hujakata kucha? Wembe. Wembe anaenda kuangushwa jina. Mungu atusaidie. Unajua nafundisha mpaka tumbo linakata. Imagine wewe ni mtoto umezaa mkuu, alafu unashangaa mtoto wako anaangamia hivi. Hivi. Angalia mateso ya Yesu. Wakati Yesu anapigwa, anazongwa na misalaba na nini na mikuki na makuchoma manini, Mariamu alikuwa anashika tumbo, analia. Unajua yule mama alikuwa anawazaje? Ningejua nisingezaa mkuu, ningejua nisingezaa mkombozi. Ndio mawazo ya yule mama. Sasa angalia huyu mama amezaa mtu mkuu, lakini anaenda kuangushwa na kitu kidogo, kitu kidogo anaenda kuangushwa. Akamwambia, Mama kakashangilia, mgodi umetema. Kakalikuwa na mkasi, kakasema oh, unanidanganya. Akasema kweli kabisa, kweli mpenzi wangu tulale kweli. Akaacha limelala linakwama. Kamama kakainuka na mkasi wake, chwa chwa chwa, ile anakata anguko la dhambi chini. Wafilisti wameshafika. Samsoni hana nguvu, jina lake limekuwa ni jina la kapurwa. Mtu alikuwa ni mkuu, jina limerudi kuwa sufuri. Wafilisti wanakuja, anaambia hey, Samsoni acha kukoroma. Wafilisti hawa hapa wamekuja, ila anafanya hivi amezoea, hakuna kitu. Anafanya hivi, walimkamata kama kuku wa kienyeji. Alafu cha kwanza walifanya nini? Sema wakamtoa reception. Macho. Ngoja nikwambie, ukimwacha Mungu, sema hii. Ukimwacha Mungu, cha kwanza shetani anakutoa macho, maana anakuondolea reception, mapokezi. Akatolewa macho. Cha pili akafanya nini? Akavuliwa nguo. Jembe. Mwanaume akikamata nini yale mapembe ya nini ya punda, anapa mabilioni mabilioni anapiga, kuisha hana nguvu tena. Wakamvua nguo, wakampa adhabu, tufanyie kazi. Anasaga ngano akiwa uchi, akiwa kipofu, wanapigana ngoma, tuchezee leo tume. Yani mwambie jirani yako, jina langu limebeba hatima yangu. Mungu naomba unisaidie, jina langu lisikamatwe na Wafilisti, kwa maana likikamatwa Mungu ataniacha, na Mungu akiniacha nitabaki peke yangu. Bwana Yesu, naomba unisaidie katika jina la Yesu, amen. Tuangalie pointi nyingine. Jesus. Methali 22 mstari wa kwanza. Methali 22 mstari wa kwanza.
Methali 22:1, neno la Bwana linasema, heri kuchagua jina jema,
Eli Karabasoto. Amesemaje? Eli kuchagua, manake kuna majina mabaya.
jina jema,
Umeambiwa uchague jina. Kuna watu wana majina ya magonjwa. Bibi alikuwa hivyo, babu alikuwa hivyo, na wewe uko hivyo. Kuna watu wana majina ya ufukara, babu alikuwa hivyo, na wewe uko hivyo. Kuna majina yako hivi hayampendi Mungu. Babu alikuwa hajakanyaga hata mlango wa kanisani, na umepewa jina na huyo baba. Utakanyaga kanisani wewe? Eli kuchagua. Ndio maana hata unapomchagulia mtoto jina, mwangalie sana. Ukimpa mtoto wako jina Aneti Karamasati, hey, uwe muombaji kweli kweli. Vita anayopita nayo mtumishi wako ndio itapita na mtoto wako. Alafu uende uvute blanketi ulale. Methali. Angalia jina la Yesu lilibeba vita gani? Mpaka mama anafika hatua anasema ningejua nisingemzaa mkombozi. Angalia tumbo lililomzaa Isaka. Sema Isaka. Haya ni majembe. Wamama waliozaa kwa mateso, wamama waliocheleweshwa, kumbe ndani yao walikuwa na vitu vya thamani. Alo, hivi naongea na mtu mmoja. Mwambie jirani yako, jina lako wewe ni nani? Lazima upeleleze jina lako na lina maana gani? Lina maana gani? Kwenye Biblia kuna mtu alikuwa na jina anaitwa mpumbavu. Eli kuchagua jina Ehe.
jema.
Heri kuchagua jina jema kuliko kuchagua mali nyingi, na neema kuliko
Kumbe, hebu sikia hiyo point. Kumbe usikimbilie kuchagua mali, kimbilia kuchagua Au Biblia yangu inasemaje?
jina.
Au umeelewa? Kuna watu wanakimbilia mali, lakini majina yao hayasomi mali. Siku moja nikaona unabii wa mtu nilichanganyikiwa. Anaishi kwenye nyumba nzuri sana. Nikisema nzuri ni nzuri kweli, nzuri. Lakini nikaona ile nyumba amefunga ukuta. Nikaona ile nyumba imezungushwa ya ile miiba migunga, si mnajua Migunga imezunguka ile nyumba. Alafu ile nyumba ina matobo matobo ya matope. Tope kabisa, imekandwa na tope, lakini kuna matundu na matundu na matundu. Nilipoamka nikamwambia, Mungu, mbona huyu mtu yuko vizuri? Mbona ni tajiri? Lakini kwa nini Mungu akaniambia hivi, muombee. Juu huku ulimwengu wa damu na nyama anaonekana ni tajiri, lakini ulimwengu wa roho ni masikini. Ni nini?
Maskini
Ni masikini sana. Ndio maana unaweza ukawa umelala, unaota, unatembea, nguo zimetoboka toboka, au umevaa marapa marapa huku nyekundu na nyeupe, yaani vinajifanana, nyekundu na nyeusi, unatembea au unajiona uko jangwani, ukiamka unaona uko bilionea. Yote mambo mazuri, lakini ulimwengu wa roho unasoma nini? Mtu ni ulimwengu wa nini?
wa roho.
Wa roho. Usichezee sana ulimwengu wa roho. Mungu akanambia, huyu juu ni tajiri, lakini ndani ni maskini, na umwombee kwenye misingi alikozaliwa. Roho ya ufukara inamfuatilia. Baada ya muda atauza hichi unachokiona, atabaki kama alivyozaliwa na atarudi kwenye nyumba ya matope, kwa sababu asili yake, misingi yake, anasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo misingi yake inasoma ufukara, japo juu Mungu amemtembelea, unaona ana vitu, lakini ndani hakusomi. Roho ya asili inaweza ikakuacha ukajenga mpaka ghorofa ikafika kule, ghafla ikakuandalia mazingira ambayo hata hujui, ukaenda kuomba mkopo milioni 10, ghafla wakaja wakachukua ile nyumba ya milioni 50 wakaichukua kwa milioni 10. Hiyo ni asili. Asili na tabia ya kuvuta matatizo yanayokuja. Nimesema
Asili na tabia ya kuvuta matatizo yanayokuja.
unaweza ukanyanyuka ukasema hapa maisha yamenenepa, hapa nimeanza kutoka. Wewe asili inakwambia utaona, utarudi kwenye zero. Kwa sababu gani? Kwetu hakuna mifumo inayosoma kwamba kuna matajiri. Sema mimi nitakuwa tajiri, sema mimi nitakuwa juu, sema jina langu litabadilishwa. Lazima uwe mwombaji.
Amina.
Nimekwambia faida ya kufundisha hili neno ni kuombea jina lako na mifumo yako ulikozaliwa, upande wa baba na upande wa mama, upande ulikooa na ulikoolewa.
Amen.
Pande nne hizi zinakuhusu. Hata kulala mwanangu, jina anasema ni bora uchague jina zuri kuliko kuchagua mali. Kwa hiyo kinachotangulia kubarikiwa ni nini?
Jina.
Jina. Unakumbuka wote habari za Yakobo? Yakobo anang'ang'ana na malaika, anasema sikuachii mpaka umenibadilishia nini? Maana yake jina alikuwa na nini? Tapeli. Nakumbuka ile historia, alichukua baraka za kaka yake Esau. Halo, naongea na mtu anayenielewa huko? Sema jina linahusika moja kwa moja na maisha yangu. Sema jina linahusika moja kwa moja na maisha ya mtu. Amen. Kwa hiyo jina la mtu huamua hatima ya mtu. Ukiharibiwa rohoni, umeharibiwa mwilini. Andika hivyo hivyo. Ukiharibiwa rohoni, umeharibiwa mwilini. Kwenye maisha jina ni muhimu kuliko mali. Amesema bora kuchagua jina kuliko mali nyingi, si ndio? Sasa sisi tunakimbilia mali kuliko jina. Mungu atusaidie. Kwa nini anasema uchague jina? Jibu ni mtu.
Elisha Sunzu. Sasa inawezekana kesho kutwa nakutana na Daniel, sio yeye. Labda yeye anaweza akanikuta, mchungaji, nakukumbuka nilikujaga pale kanisani. Ambia we nani? Mimi si Danieli. Danieli wa wapi? Nilikujaga pale tena ulifundisha somo la kuhusu umuhimu wa jina. Ndio hili jina, ndio mimi. Mungu amenibadilishia maisha. Mungu amenibadilishia Bwana. Haleluya! Mungu akubadilishie jina katika jina la Yesu. Mungu abadilishe jina katika jina la Yesu. Hey! Majina ya aibu sio ya kwako. Mwambie jirani yako majina ya aibu. Umeitwa majina ya ufukara, umeitwa majina ya kapulwa, umeitwa majina ya hasara, umeitwa majina ya ombaomba. Sema leo nakataa. Hiyo sio nafasi yangu. Hiyo sio nafasi yangu niliyowekwa na Mungu. Nafasi yangu niliyoweka na Mungu ni heshima, ni kulikuza jina. Amesema atakufanya jina lako kuwa kuu. Sema jina langu ni kuu. Mungu akuze jina lako kabisa. Ukienda kijijini waseme ni furahi kweli Yesu wake, kweli Yesu wake anatenda.
Haleluya.
Madharau yote haya, sema madharau yote haya, haujabadilishwa jina. Umeelewa? Haujabadilishwa. Lakini ukibadilishwa jina, marafiki wanakuwa wengi, hautajua hata wametoka wapi. Sasa hivi si hauna marafiki, ukiwapigia wengine wanasema subiri jina likue. Wengine watakuwa wanakuta mlangoni kwako, wanakuja kuita, jamani wageni, mjakaa kidogo, wageni, mjakaa kidogo. Wapokee. Wapokee. Nimesema wapokee. Wapokee.
Amen.
Mungu anakuheshimisha kwa sababu gani? Ili kupitisha watu wengine nyuma yako.
Amina.
Nikwambie, Mungu anauliza, nikupe milioni 1 ili ufanye nini? Kama kuna mtu amelala njaa pale hujampa hata. Unajua kwa nini hata saa nyingine Mungu hatutishi? Uchoyo. Wenzako hajakoroga uji pale. Wewe umekula wali na nyama, nyingine umebaki umeenda kumwaga jalalani. Yule maskini amepita ameona, anasema jamani, singechukua. Tayari ile laana inarudi kwako. Hoja jiuliza kwa nini wazungu wanabarikiwa sana? Kwa nini majina ya wazungu yako juu? Yaani akiingia mzungu hapo, ana macho kama wewe, ana mikono kama wewe, ana miguu kama wewe. Kwa nini unarudi? Namnyenyekea mzungu. Sema mtoaji. Roho ya uchoyo haitakubadilishia jina. Bado unanipenda? Simekwambia faida ya kufundisha ni ufanye nini? Ukaombe. Kama una karoho kakorosho, ukaombe mpaka katoke. Saa hata mchungaji hajakatoa. Kama una karoho kaondoa. Bado na marafiki? Roho uchoyo. Wagalatia 5 mstari wa 16 na kuendelea. Anasema watu wanaofanya kama hivi hawatauona urithi wa Mungu. Hawataona mbingu. Nasikitika, kuna wababa mpaka wababa wachoyo. Mama akipika anaenda kuchungulia nyama, kaleta robo, minofu mingapi? Ole wako pakua asione ile minofu. Hata ukionja ile ya chumvi. Anasema pale niliona mnofu mkubwa mkubwa kwa. Kwa hiyo ndani ni vita, ni ngumi, ni mateke, hakuna amani. Halo? Wamama mko hapa. Uchoyo. Sema uchoyo. Mama yangu alikuwa ananiambia, mwanangu, upike chakula kingi. Akikuta umehesabu ndizi, kwetu kuna ndizi. Akikuta Hiyo kipigo utapigwa, utapona, utarudia. Kwa nini unahesabu ndizi? Anakwambia pika chakula kingi, wakiingia wageni wale, watoto wakienda kucheza wakacheza, wakirudi jioni wale, chakula kisiishe jikoni. Sasa wewe unapika hicho kirobo, unakula, unapika kilo na raba, yaani akiingia mgeni unanuna. Mwanaume anasema baby nini? Hello baby, baby nini? Baby, sweetie. Anakuita majina yote, anakubembeleza kwa sababu ulikuwa unacheka. Jina limebeba ukuu wa mtu. Hapa tunaona mfano wa Yesu, jina lake lilibeba ukuu. Methali 10:7, jina lake limebeba ukuu. Alitoka mbinguni kuja kutusaidia. Methali 10:7. Kumbe ulimwengu wa roho unaweza kufanya mambo makubwa sana ukafuatilia na jina lako. Methali 10:7. Methali 10 mstari wa 7 anasema wakumbuka wenye nini? Jina lako liwe na haki katika jina la Yesu. Jina lako liwe na haki katika jina la Yesu. Haki. Ndio maana nimekufundisha usitende mabaya. Wakati wanazika wanasema matendo yataambatana na huyo mtu. Sema matendo yataambatana. Kwa hiyo unayoyatenda yanahesabiwa huko mbinguni, yana kitabu, kitabu chako. Yoyote utakayeyatenda utayakuta kwenye kitabu. Wanasema jina la nani? La Aneth. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Hapa kuna watu umechafuliwa majina. Leo tutakwenda kushughulikia majina.
Amina.
Amina wana wa Mungu.
Amen.
Jina lako ni la thamani sana. Jina. Ehe, soma, rudia tena.
Huwakumbuka wenye haki huwa na baraka.
Kumbe jina limebeba nini? Baraka. Baraka. Jina lenye haki limebeba baraka zako. Ehe.
Bali jina la mtu mwovu litaoza.
Ha, sema oh. Jina la muovu litafanya nini? Kitu kilichooza nani anakitamani? Kwanza chakula ikilala ikachacha unaenda kumwaga. Sasa anasema ili jina la mtu muovu litaoza. Maana yake litatokwa na wadudu. Alo. Jina baya limebeba ubaya, jina zuri limebeba uzuri. Nimekwambia jina katika ulimwengu wa roho ndio Mungu analifuatilia. Mungu akitaka kubariki anafuatilia jina. Ndio maana kitu ambacho alikifanya Yakobo kabla hajaomba mali nyingi, aliomba abadilishiwe jina lake. Na Mungu alimbadilishia jina, akamuita nani? Israeli, maana yake taifa kubwa. Kuna watu wana majina mazuri. Ngoja nikwambie, unapofanya ubaya, andika hiyo point. Unapofanya kosa lolote, nisikilize kwa makini sana hii point. Unapofanya kosa lolote, dhambi lolote, kitu cha kwanza, kuna malaika wanakuja kufuta jina. Kwa hiyo ukifanya kosa lolote ambalo ni kosa linauchafua ufalme wa Mungu, cha kwanza yule malaika huwa anakuja kufuta jina lako, linawekewa mkasi. Linawekewa nini? Mkasi. Linaondolewa kwenye utukufu, linaletwa kwenye kitu kinaitwa nini? Kuzimu. Yaani malaika wa kuzimu anakuja kulichukua hilo jina, ta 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 ta, zinaitwa hati za mashtaka. Zinaitwa hati za nini? Za mashtaka.
Unashtakiwa kufuatana na matendo uliyoyatenda. Mwambie jirani yako, kumbe kuna jinsi ya kujifunza utakatifu. Usipojifunza utakatifu, utakatifu hautakaa na wewe. Amina. Mungu atusaidie. Yesu akasema mtakasike. Kama anasema tutakasike, maana yake kuna jinsi tumeharibiwa. Alafu anasema mtakuwa mnaomba maombi mengi, sitawasikia kwa sababu mikono yenu imejaa damu. Imejaa nini? Damu. Mikono yenu imejaa damu. Mtu unakuta anaomba maombi mengi lakini hana haki. Ametenda dhambi na amefunika, na mchungaji hajamuona na mtu mwingine hajamuona. Anaenda kanisani vizuri sana, hataki kutubia dhambi. Ukikosa jamani, ukitenda dhambi kwanza unaingia kwenye toba ya kina kumwambia Mungu nisamehe. Hata mchungaji hakuniona, hata mzee wa kanisa hakuniona, hata sijui msaidizi hakuniona, lakini wewe Mungu umeniona. Unatubu. Ukitubu Mungu anakurejesha, jina lako linarejea. Amina. Mungu atusaidie tusifute dhambi, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa haki. Rudia hiyo pointi, naipenda sana. Rudia tena mwanangu hapo. Jamani, mavi. Unataka mboga ikuwa haraka haraka uhusu, unataka hela. Hizo hela za mavi. Methali anasema ondoa takataka kwenye fedha. Inawezekana unayo fedha, lakini nyuma kuna nguvu. Nikamwambia uwi. Nikarudi nikamwambia mabinti zangu, kuanzia leo msinunue mboga pale na sio pale, msinunue mboga popote. Ninaomba tuanze kulima mboga. Lakini sio wewe. Wewe unanunua wapi? Eh? Ah, sokoni. Sokoni. Abijani sokoni. Usifanye hivyo. Amen. Ndio nilipoanza kununua, nikanunua na kodi mashamba, nafunga maji, nanyeshea. Kwa hiyo mboga zangu zikawa na jina tena, zilifanya kazi kubwa, zilisomeshea mtoto. Hizi mboga zina hela, nimesomesha mtoto mpaka chuo kikuu sababu ya mboga. So pigia hata Yesu makofi. Mbona fundisha kwenye mboga ina hela, lakini umeipata kwenye msingi gani? Kwa hiyo nikawa na jina, watu wote wanakuja, magari wanasimamisha, tupe mboga pale. Namwambia binti wape mboga. Nilikuwa nikisimama jioni kuhesabu hela, sikuamini shilingi ngapi, lakini ilikuwa nzuri. Kwa sababu gani? Ile mboga ilikuwa na jina. Wewe unafanya biashara, biashara gani? Biashara yako ina jina gani? Sema leo, sema leo, nataka jina. Kuna watu majina yao yametanwa tanwa, kuna watu majina yao wameharibu wenyewe. Anakamua maziwa lita 10, anaweka maji lita 5, alafu anataka jina. Sema haki. Najua hapa anafundisha vita hapa. Hapa ni vita. Mtu anasema, kwani mchungaji anatoa siri yetu? Sasa hivi ni mavuno, unavuna maharage, unachukua debe 5, unaweka kwenye gunia, lakini debe moja ni ya mawe. Alo. Alo. Hivi naongea na mtu? Na kugusa sikugusi. Wewe unafanya nini? Yule alikuwa anaweka maji kwenye mboga. Huyu anaweka maji kwenye maziwa. Huyu anaweka mawe kwenye maharage ili kilo zipande. Alafu nataka jina. Halo. Nimeongea na watu.
Amina.
Ukiona kimya, ujue watu wamepokea. Tusimame. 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 Jina kwa siri sana. Wanalifuta wenyewe. Yaani wakilifuta unashangaa, mbona huyu jamaa alikuwa na jina? Alikuwa anajulikana. Siku moja Kuna vipeperushi, mtumishi Yusufu, naomba vipeperushi. Kuna mchawi mmoja akajifyatua. Ngoja nikwambie, kuna watu wanaharibu hatima yako. Wanaharibu nini? Hatima yako. Siku moja peleka vipeperushi mahali, nikawapa watoto pelekeni mahali. Wakapeleka vipeperushi. Sasa kuna mchawi mmoja, kimbia mtumishi kidogo tu. Natolea mfano. Kuna wachawi wakapambana na hiki kipeperushi. Kimoja tu, natolea mfano. Unaona hichi kipeperushi?
Amina.
Kimesemaje? Somea huko huko. Nimekuchanganya. Waletee wengine, simama navyo hapo wasome. Ehe. Waoneshe. Au wengine watapewa kabisa. Inasemaje? Soma basi.
Karibu uone Yesu Kristo akuponya.
Ehe.
Kanisa la Nayoth Uponyaji.
Ehe.
Makimbilio.
Ehe.
Kwa Mrombo.
Ehe. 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 Wachangamka haraka huko nje hamna. Ehe. Mtumishi Yusufu, kuna watu nje siwaelewi.
Jumatano na Ijumaa mikesha saa 4 kamili.
Ehe.
Alhamisi maombi mtu mmoja mmoja.
Ehe.
Mawasiliano.
Ehe. Okay. Alafu hapo kuna nini? Kuna picha au kuna mtu? Haya. Sasa hivi vipeperushi. Ho, sema ho. Huyu mtu akaenda akamgawia na mtu. Alipomgawia mtu, kumbe yule mtu anaila ndani yake. Akasema huyu ndo anatusumbuaga kwa Mrombo. Wakachukua hicho kipeperushi wakaenda kukiroga. Sema kukiroga. Watu ni wajinga, watu wamerogwa. Anaroga hadi kipeperushi. Hii mkitoka Jumapili mwezi kuisha, ukaweka mwingine mwezi wa 12, wewe sio mtu wa kawaida. Jina lako likiroga, maisha yako yamerogwa. Mtu anaenda anakusugulia kwenye jina, mwingine anaweka hivi, anakanyaga, anakukanyaga. Ukitaka kuinuka, ukitaka kuinuka, wamekuwekea kigoda. Sema yoyote yule aliyeniwekea kigoda kwa siri na kwa wazi, leo hii natangaza, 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 Yesu Kristo nisaidie leo, nisaidie leo, kama ulivyomuita Ibrahimu ukamwambia nataka nilikuze jina lako kimataifa. Leo hii Bwana Yesu nipe ufahamu, nipe akili, magonjwa, mikosi, mauti, chochote kile walichoweka ndani yangu wakaharibu hatima ya maisha yangu, leo hii nakataa. Tuanze tutoe sadaka, kwa sababu nasikia mila, nasikia leo jina. Leo tunashughulikia nini?